Awali ya
Ongeza sauti.
yote kwanza kocha anapenda kumshukuru Mungu kwanza kufika hapa na kukutana na nyinyi, na ana furaha kubwa sana ya hichi alichokiona, na anasema kuanzia awali alipoanza majadiliano na viongozi kuhusu kuja Simba hakusita hata kidogo. Alikubali kwa haraka na kwa furaha kubwa akakubali kuja. Na kitu kikubwa ambacho anaomba ni mashabiki kuwa naye karibu na kumpa sapoti, na ana imani kubwa kwamba tutafanya vizuri kwa mashirikiano pamoja, tutafanya vizuri tena sana. Na kitu kingine ambacho alikuwa anaongelea ni kwamba amefurahi kuja Tanzania, amefurahi kuja Simba, nchi yenye amani na utulivu. Kwa hiyo pia ilimpa msukumo wa yeye kuja huku bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote wala kuwa na maswali mengi. Kwa hiyo ilimrahisishia yeye kuchukua maamuzi ya kuja Tanzania na kuja Simba. Kocha wetu anasema ya kwamba yeye amekubali kuichukua timu katikati ya msimu na kwa hali iliyokuwepo, na kuna vingi tayari anavijua. Kwa hiyo amekuja na mikakati yake, amekuja na mipango yake ambaye anakuja kuifanyia kazi. Na swala la wachezaji kuwepo kumtosha au kuto kumtosha atalijua pale atapokuwa anafanya kazi. Ataona wale wachezaji wanamfaa na wasiyemfaa, atapata kujua, lakini kwa sasa hawezi kusema kwamba wachezaji wanamtosha au hawamtoshi. Kwa hiyo kila atakavyocheza, kila atakavyoenda ndipo atapojua nini cha kufanya. Na kuhusu mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani, yote anayoweka katika sehemu moja. Yeye kwanza ni mpambanaji na amekuja kupambana, na ndio maana amekubali ya kwamba mimi nitaichukua hii timu kwa hali iliyokuwa nayo na nitapambana na tutafika. Kwa hiyo yuko tayari kuendelea kupambana na ana imani kuna kitu kizuri kitakuja kutokea na kuna kitu ambacho atakijenga.
Insha Allah.
Kuhusiana na kipindi ulichosema mashabiki wanahitaji matokeo, anasema yeye anajua hicho kitu na anajua matokeo yalitokea hapo nyuma na anajua shauku la wanasimba wengi ni nini, hilo analifahamu. Kwa hiyo hakupata wasiwasi wowote yeye kukubali wala kusita kuja, kwa sababu yeye amekuja kwa ajili ya kuitengeneza Simba na kuweza kufanya kile ambacho mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba wamemwamini yeye na wamemkubali na wamefurahi kusikia kwamba anakuja. Kwa hiyo anaamini kwamba atafanya kitu ambacho atawafurahisha na atawaridhisha na wanasimba. Cha msingi na kikubwa anachotaka kwamba mashabiki, wapenzi na wanachama waungane naye, wamsupport kama walivyomwamini, basi wamwamini ili tufanye kazi kwa pamoja tuweze kufika kwenye malengo. Na kwamba yeye amekuja kwa malengo hayo, na kikubwa ni ushirikiano. Ushirikiano atakaopata kutoka kwa viongozi, wanachama, mashabiki, wapenzi na wachezaji, especially wachezaji, kwa sababu wachezaji wao ndio wanaenda kuhukumu kila kitu. Kwa hiyo kadri watakavyoungana naye na kadri watakavyokuwa naye karibu, ndivyo watakavyoweza kufanikiwa wao na sisi wote kwa pamoja, kwa sababu hichi kitu hataweza kukijenga yeye peke yake. Hichi kitu kitajengwa na wanasimba wote kwa pamoja, na tutapojenga Simba nzuri tutaweza kufika popote pale ambapo Simba tunahitaji kufika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuungane kwa pamoja, tumpe ushirikiano na tuwe naye karibu. Na kikubwa zaidi anachoongelea kuhusu swala la wachezaji, wachezaji anasema ndio wao wanahukumu kila kitu, na wachezaji watakaoangaliwa sio majina. Hataangalia majina ya wachezaji, yeye ataangalia performance ya wachezaji. Mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri ndiyo mchezaji ambaye atakuwa kipaumbele chake. Hataangalia jina la mchezaji, hili ni kubwa au hili ni dogo, au huyu wa kimataifa au huyu mchezaji wa ndani. Performance ya mchezaji ndiyo itakayomfanya yeye kuweza kumtumia mchezaji na kuweza kufika kwenye malengo ambaye sisi wana Simba na yeye mwenyewe tunayahitaji. Kwa hiyo anachoangalia hapa yeye ni kupambana na kuhakikisha kwamba anapambana na anafikia malengo ambaye yeye amekuja nayo, ambaye kaamini mamilioni ya wana Simba wamefurahi na kumwamini yeye kuja kwake Simba.
La mwisho.